Matters of finance bill now. A section of the clergy from Embu County have warned members of parliament against introducing new taxes in the finance bill of 2026-2027, saying Kenyans are already feeling the heat of the skyrocketing cost of living. The religious leaders operating under the umbrella of a Transcontinental Christian Ministries have accused the government of failing to address economic hardships, including the high cost of fuel prices and other basic commodities that has pushed millions of Kenyans to the brink. Now, led by Bishop Joseph Wega, the clergy particularly took issue with what they described as proposals targeting the tea sector, arguing the farmers are already subjected to numerous taxes and deductions which continue to shrink their earnings.
Kwa wabunge wetu wanapojadilia ama wanapoangalia mambo ya finance bill na wanapoenda kuipitisha, wasikubali hata kidogo kutumbukisha nchi yetu katika shida, maana mwananchi amefinyika kabisa kabisa, amefinyika. Mafuta ndio hiyo iko juu, mambo mengi, health sector haifanyi kazi vile inastahili kufanya.
Sasa nyinyi mnaendelea kuongeza. Sasa nilisikia tena chai, juzi mliongeza mambo ya chai. Mkulima huyu, mkulima wa majani chai, mmeongeza tax juu yake. Sasa mmefikiria anaenda wapi? Mnapeleka huo mtu wapi? Sasa mmesema watu wetu wa
Nikisema ninasema punda ipunguziwe mizigo, kwa maana watu wamechoka na watu wamefinyiliwa. Ukiweka stima KRA, ukienda sokoni KRA.
Mpunguze tax ya vitu mingi ambazo zimeenda juu sana, maisha imekuwa kali sana, na ndio unaona kuna shida mingi sana. Watu wanatokea kwa barabara, nao wanafuatwa na wakora, wakora wanaharibu biashara, wanachoma magari watu.